Ndugu watazamaji, huyu ni mgonjwa wangu, mteja wangu yuko Kigoma, nimtibia mambo ya uzazi mpaka hivi sasa mjamzito. Ngoja niongee naye. Naam.
Naam dokta.
Naam ndugu yangu.
Kwema kwema.
Wanasemaje hapo Kigoma?
Ni wazima.
Mashaallah. Shemeji anaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Ndiyo.
Hivyo hivyo, sio mbaya, sio kama zamani.
Maana ujauzito wake kutokana na changamoto. Hivi sasa hivi ujauzito miezi mingapi?
Sasa hivi kwenye eneo ni nakaribia minne.
Mashaallah. Naona baada ya kumaliza dawa za PID na uzazi akawa amepata. Nakumbuka kiuno kilipokuwa kinamsumbua na kwambia hebu chukua nani mjohoro. Mara mwisho nikasema mtumie Ntalelungu. Kwa sasa hivi hakimsumbui sana.
Hamna.
Mashaallah, naomba Allah jalie ili ujauzito kuwe, ila muweze na nyewe kulea watoto kama dokta ambavyo dokta aliwaunganisha na mimi ambaye ana watoto pacha. Itakuwa vizuri sana. Maana si sema alikuwa na changamoto ujauzito unatoka na baadaye ukawa hapati, ndio baada ya kumaliza dawa ndio akapata.
Ni kweli.
Kwa kipindi cha nyuma alikuwa anapata ujauzito unatoka
Mara mbili.
mara mbili, ila baadaye akawa hapati tena.
Yaani akishapata ilishatoka mpaka miezi 6 yenyewe ndio baadaye anasa tena.
Ndio. Kwa ila baada ya kupata dawa zangu za PID na uzazi, nafikiri amemaliza, nafikiri kama wiki moja mkaniambia ameona mistari miwili au wiki mbili baada ya kumaliza dawa.
Ilikuwa kama wiki mbili.
Kama wiki mbili. Mashallah, alhamdulillah. Basi leo nimeona nikukumbuke, nikujulie hali. Basi utamsalimia shemeji.
Sawa.
Uwe unaniambia ikitokea kiuno nakwambia endelee kutumia hiyo dawa, niwaambia Ntalelungu ili lengo, kwa sababu mwingine anakuwa ni chango na tafuna kutokana na unge kupata ujauzito nje ya PID, ambayo PID inatoa ujauzito kama hivyo baada ya kumaliza dawa ya PID. Na maana ingekuwa ni tumbo, ingekuwa PID, ila kwa kuwa kiuno kinatafuna mwingine na tumbo la chango na kuwemo.
Hiyo ndale ya lungu kwa mara ngapi kwa siku? Maana ninayo ndani.
Ntalelungu, tayari unayo. Ina maana hiyo tunasema ntalelungu kiha.
Sawa.
Kijiko kidogo kwa maji ya moto na koroga na funika dakika 10 15 na chuja na kunywa.
Ndio.
Kijiko kidogo kwa maji ya moto unakoroga, unafunika dakika 10 na kunywa kutwa mara mbili. Anaweza kanywa hata siku 5, kikaa vizuri hamna shida. Madamu inahifadhi ujauzito, haitoi ujauzito, ila akitumia siku 5 kaa vizuri mnatulia, anaendelea. Siku akisikia kama kiuno kumauma kwa ujauzito kishafika miezi hasa 6, basi haina shida tena.
Sawa.
Kwa kuwa mpaka sasa imefika minne, alhamdulillah, na kwa kuwa ametumia dawa yuko vizuri, kwa kuwa nayo atakuwa anaendelea. Huyu mnaniambia.
Sawa.
Basi utamsalimia pia, wasalimia hapo nyumbani Kigoma. Shukrani sana.
Haya.
Ndugu yangu. Naam, dada zangu, mama yangu, huyu ni moja ya wagonjwa huko nyumbani kwetu Kigoma, tena kijiji chetu, ambapo mke wake alikuwa anapata changamoto kupata ujauzito, anatoka natoka, baadaye akawa kupata shida mpaka kae miezi 6, baadaye ikawa shida. Akakutana na dokta mmoja wa hospitalini, mganga mfawidhi ambaye nimtibia mke wake mambo ya uzazi. Alhamdulillah, Allah akajali akajifunga watoto pacha. Naye kama mlivyomsikia leo ujauzito na miezi 4. Dada yangu, mama yangu, Dr. Balagomwa, usikate tamaa na rehema za Allah. Nimewatibia watu ambao walikuwa wameachika ndoa ya kwanza bila mafanikio, wameenda ndoa ya pili hawajapata, wamekuja, nimewatibia, Allah amejalia, wamezaa, wamejifungua watoto, wanalea. Kama mnavyosikia ni wengi, ni wengi. Nimeamua nawapa update ya ushuhuda wa wagonjwa. Allah ni shahidi kwa hiki ninachokiongea, kama nimetunga au naongopa. Allah ni shahidi, mimi siwezi kuongea uongo, hautunisaidia kesho utakuwa ndani ya udongo, utaulizwa na bado nitazidi kuulizwa kwa nini uliongopea hali ya kuwa si sahihi, ila Allah ni shahidi. Huu ni ushuhuda ulio sahihi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah anajalia dawa zangu za PID na uzazi wa watu wanapata ujauzito. Ni wengi, ni wengi, ni wengi, mtazidi kupata ushuhuda. Kwa hiyo unahangaika na uzazi, unahangaika na PID, usikate tamaa kwamba umetumia dawa nyingi. Njoo Kariakoo, mtaa wa Jangwani, karibu na klabu ya Yanga. Nifuate mimi Dr. Balagomwa Muha wa Kigoma, niko hapa nawatibia watu, ila na miaka 5 niko Tandika pale mibaki Mjomba. Alhamdulillah, nimekuja hapa Kariakoo kwa ajili ya kuwa karibu na tuseme ni sehemu ya center ambapo panafikika sana. Usikate tamaa na rehema za Allah, karibu sana.
Namba za simu 0694029277 au 0655782996. Dada yangu, mama yangu nayehangaika na uzazi au na mtoto anahangaika yuko kwa ndoa uzazi PID hajapata ujauzito. Kuna watu wengine wanakuwa wana vifungo. Kuna dawa ya kunywa tu. Kuna mtu alikunywa akajisaidia uzi mweusi akatapika uzi mweusi. Kuna dada mwingine alinywa dawa hiyo sehemu za siri katoka kinyama, baada ya siku na mayai yakapevuka. Ni alhamdulillah. Ndio maana dawa uzazi lazima dawa ya kuimarisha homoni, kupevusha mayai, lazima dawa ya kusafisha mirija, lazima dawa ya kusukuza kizazi. Kuna mtu mwingine kizazi kinakuwa mbali. Karibu sana, subscribe YouTube yangu, endelea kufuatilia ushuhuda na darasa mbalimbali. Karibu sana, karibu sana, asante.